Chapter 37. Ezekiel chapter 37. Tutoke mstari ule wa kwanza mpaka 14. Ezekiel 37. Toka mstari wa kwanza mpaka 14. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Mstari wa kwanza unasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili unasema, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa tatu, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Mstari wa 8, nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Mstari wa 9, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 10, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Mstari wa 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Mstari wa 12, basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wa Mungu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Mstari wa 13, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wa Mungu. Mstari wa 14 na mwisho, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Vijiti viwili. Bwana abariki neno. Tunaona vile wana wa Israeli walikuwa in captive, yani waliweza kuishi katika utumwa. Mungu anaongea na nabii mmoja Ezekiel, anampeleka katika Mahali kuna mifupa, the valley of bones, mahali kuna mifupa, na hizo mifupa hazikuwa na uhai. Ni mifupa tu ambazo maybe vitu zilikufa zikakauka, hazina uhai. Mungu anauliza Nabii Ezekiel, hii mifupa itakuwa hai tena? Hata huyu Ezekiel ni ule ambaye tu pia alikuwa katika hawa watu walikuwa wanaomba Mungu siku na mchana, Mungu tutoe katika hii hali, Mungu tutoe katika hii hali. Hawakuwa wanajua siku moja wanaweza toka katika hiyo hali. Mungu anaambia Ezekiel kama hiyo mifupa inaweza kuwa hai tena. Ezekiel anamwambia mimi sijui Bwana, ni wewe ndio unajua. Mungu akaamuru Ezekiel, akamwambia amuru hizo mifupa ziweze kutembea, yani ziweze kuwa na uhai. Yani sasa ziweze kuwa na yani uhai, mifupa ambazo zimekufa ziweze kuwa hai. Ezekiel anasema hawezi, lakini Mungu anamwamuru na yote iliwezekana. Kila chochote ambacho alikuwa anamwambia tabiri kilikuwa kinafanya kazi. Mifupa zikapata damu, mifupa zikapata nguvu, zikapata oxygen, zikaweza kufanya kazi. All of a sudden jeshi likasimama. Jeshi alikuwa hapo, lakini hizo mifupa, jeshi likasimama. Tunaweza kuwa katika maisha yetu, yani mifupa zetu zimekauka, talenti zetu zimekauka, yani unaona tu zilikufa. Yani unaangalia tu katika maisha yako, mapato iko chini, yani ni kama umekufa, hope zako zimekufa, you are just hopeless. Bwana anasema hizo mifupa zilikuwa zimekufa. Bwana aliweza kutumia mtume Ezekiel aweze kunena jambo na kila mifupa ilikuwa inapata nguvu zikainuka. Bwana ako na jambo katika maisha yetu. Tusione ya kuwa mambo yetu imekufa. Zile mpango, zile ndoto ulikuwa nazo, unaona yani ziko tu hopeless. Yani umejaribu kote lakini hakuna ile ndoto ambayo inatimizika. Unaona tu ya kwamba kila kitu kwa maisha yetu imekufa. Spiritually, we are yani tuko spiritually stagnant. Yani unajaribu kuomba, yani maombi yetu yani ni kama ilikufa, iko tu chini. Unaona kama hatuna uhai tena. Lakini Bwana anaamuru Ezekiel, anamwambia nena jambo. Katika ile step alikuwa anamwambia nena, mambo yalikuwa yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaweza kuwa katika maisha yetu mifupa zetu zilikufa, tunaona hatuna uhai. Tusiwe katika hiyo hali, tumtegemee tu Bwana Mungu. Hizo mifupa ambazo ziko kavu, hizo dry bones, yani ile situation ambayo uko nayo unaona ni situation ngumu, jitie nguvu. Bwana atasimamisha kile ambacho unafikiria, ile ndoto yako unaona imekufa, haitawahi kuwa tena. Just connect yourself with God. Hiyo situation yako itaamka. Kuna yale Bwana, yani tusione tunaomba, huyu Bwana anasikia kweli. Bwana anasikia. Ako behind the scene, ako mahali, ako busy. Lile ambalo unamuomba, ukitabiri, ukimuomba ukiwa na imani, Bwana ako behind the scene, ako mahali, ako busy, anakutengenezea kile ambacho unamuomba. Usione kuwa ati Bwana amenisahau. Kuna yale makubwa ambayo anakutendea. Bwana hawezi, last time nilisema Bwana hawezi acha kutupitia tu hali ngumu. Hawezi ruhusu. Yes, unaweza pitia hali ngumu. Wewe mwenyewe unaona unapitia hali ngumu. Unapitia hiyo hali ngumu, ni yeye ndio ameruhusu. Kuna kile kizuri ambacho amekupangia hapo mbele. Lakini Bwana hawezi akaruhusu tutupitie tu katika hali ngumu. Kwa hiyo chochote ambacho kilichosimama, Bwana atasimamisha jeshi. Lile jeshi lilisimama pale, Bwana atasimamisha jeshi la financial. Au utakuwa ati kila mara tunalia umaskini, tunaona kama ndoto zetu zimekufa, ningefanya hii lakini sina pesa. Nena jambo vile Ezekiel alinena, nena jambo hilo, ndoto yako itatimizika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo we just connect, yani kwa kila jambo Holy Spirit is the agent. Tukihitaji, yani tukiita Roho Mtakatifu atuongoze kwa kila jambo, chochote ambacho unanena, and have hope, God will do. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kispiritually tuamke, kispiritually, spiritual awakening, tuamke, tuombe Mungu. Lile jambo unaona katika maisha yako haliko, taja ile jambo. Kama ulikuwa umeota ndoto unaona ndoto yangu imekufa, jaribu tena kuomba Mungu akupatie tena ndoto ingine. Usione limekufa, litaamuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. We just connect to God. Tutabiri zile mifupa ambazo zilikuwa zimekufa zikuwe hai tena, hazitazidi tu kukufa. Tunaweza kuwa tuko wazima venye tuko hivi, tuko physically tuko fit, lakini katika imani yetu imekufa. Imani yetu imekufa. Wana wa Israeli walikuwa wanaomba mpaka wanaona huyu Mungu atatuonekania kweli. Wameomba, wameishi under captive, lakini waliomba, walikuwa wanaona tu huyu Mungu atatuonekania kweli. Walikuwa tu physically wako fit, lakini wanaomba. Sasa kwa hivyo tunaweza kuwa tuko physically fit, lakini imani yetu imekufa. Tuzidi kuomba Mungu kwa kila jambo ambalo uko nalo. Kama hauna imani, then kila ambacho unafikiria hautapata. Just pray to God and God will do it for you. Kama aliweza kusimamisha mifupa na zikasimama, kwa nini Mungu asitutendee? Na Ezekiel, omba Mungu vile Mungu aliongea through Ezekiel, nasi tuombe Mungu na tukue na imani. Chochote ambacho tunaomba, tunaona kilikufa, lakini kitaamka katika uwezo wa Bwana. So tuwe tu tunajiconnect kwa Mungu. Ni Mungu ndiye alituumba, anajua your steps, anajua kalenda yako vile mimi ushinda nikisema, anajua kalenda yako. Tumuombe, si ati amelala anasikia. Siku yetu ikifika, siku yako ikifika, Mungu atatenda. Anakuandalia mazuri, si ati amelala, anakuandalia mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo just speak, speak. Just have hope. Roho wako Mtakatifu akuongoze. Speak kila jambo unaona maisha yetu, ndoa ilivunjika, unaona financial, yani siko stable, unasema tu Mungu, itaamka kweli. Bwana yuko. Vile alitendea mifupa zikasimama, Ezekiel hakuwa amejua jeshi litasimama, lakini Bwana alitenda, aliamuru na ikatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tusiwe watu wa kupotoshwa na wengine, tusijitie nira na wale wasioamini Mungu. Watu tutapotoshwa. Mtu anakuambia ni kwa nini unashinda ukienda ati kanisa? Ni Mungu gani unaenda kuomba? Wewe uko na mahitaji yako ambayo yanakufanya uamke pale. Chochote ambacho unaona kimekufa, unajua unaamka kwa kusudi, unakuja kuomba Bwana akutendee. Kwa hivyo tusichukulie mambo ya wanadamu ati wamesema nini. Hapana, sio huyo mwanadamu alikuumba, ni Mungu ndiye alikuumba. It's just God. Just connect yourself with God na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukizidi kumuomba, lililo hopeless litakuwa hopeful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ambacho naona kililala, kazi yangu imelala, kazi yangu iliisha, nitapata kazi ingine kweli. Just pray to God. Usione hiyo kazi yako ilikufa, just pray God and God will do it for you. Bwana Yesu asifiwe. If you just connect yourself with God.
Amen.
Just kila mara tuombe tu Spirit, the Holy Spirit itusaidie. Kukufa kwa Yesu, alifufuka. Na kufufuka kwako kuna kile ambacho umepata katika kufufuka kwa Yesu. Kwa hivyo zile vitu ambazo unaona zimekufa hazitaamka, kuna tena zile vitu zitaamka zitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alijua Yesu atafufuka? Ni Mungu ndiye alijua. Hizo mipango zetu zenye tunaona zitaamka, ni Mungu ataamsha, sio sisi tukimuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mifupa zetu unaona tu mambo yake imelala, tukue na hopes. Bwana ndiye anajua hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo Naomba tu kila kitu ambacho kilikuwa kimelala, kuna yani hiyo situation ambayo ilikuwa unaona hauwezi tena, jitie moyo, Mungu ako na wewe mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Ukimuomba Mungu ako na wewe. Just have hope and renew yourself spiritually. Shinda ukiomba and focus on God's power. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazuri ambayo atakutendea. Hujakuja hapa bure, umeacha shughuli zako, hujakuja hapa bure. Bwana ako na sababu ambayo imekufanya ukuje hapa. Amen.
Amen.
Ningependa tu tusimame, tujitie tu katika maombi. Kile safari yako, unaona safari yako hautoboi, unaona tu vitu zako zimelala, unaangalia tu maisha yako, unaona hii maisha nitaweza kweli? Unaangalia tu mambo imekulemea. Just believe in God. Yeye ndiye anajua. Just believe in his power. Yeye ndiye anajua situation yako. Siwezi nikajua situation yako. Siwezi nikajua yale ambayo unapitia. Ni wewe mwenyewe ndio una just examine yourself. Wewe mwenyewe jua tu ni hali yako gani ambayo unapitia, kile ambacho kimelala unataka Mungu akusaidie. Amen. Na Bwana atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alipo Bwana